Hii ilikuwa ni Tuesday, hapana, ndio ni Tuesday 2 Disemba 2025. Ulimwambia nakupigia mwaya, nina kipengele kausha damu wamefika nyumbani kwangu, wanataka pesa yao. Kwani ukuandalia marejesho yao mwaya? Sina kitu nakwambia. Basi sawa, hizo naacha. Sasa inakuwa ngumu kidogo kuchagua ipi na ipi. Ukamwambia chekecha basi tajiri yangu niishi vizuri. We, yani huwezi amini hapa nimepewa pesa ya maandalizi ya safari tu. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Sasa mi naona kabla huyu shemeji hajafika, mi nataka nione maongezi yako wewe na maongezi ya shemeji, yani mke wako, yalikuwaje?
Sawa.
Au wewe brother unaonaje?
Ni sawa kabisa bro.
Sawa, unaniruhusu
Sawa.
kutoka moyoni mwako, si ndio?
Ndio.
Yeah. Bana mtazamaji, dada nimejaribu kuongea naye vizuri sana njiani, kuhakikisha kwamba nimwambie jiweke mbali na dhambi ya uongo ambayo haikuhusu, hasa ule uongo ambao unahusisha nafsi au maisha ya watu. Naamini amenielewa kwa kiasi kikubwa, naamini amenielewa vizuri sana. Sawa. Umemsevuje mke wake?
Nimemsave my lovely best.
My lovely best. Hii hapa.
Ndio.
Sawa. Bana, tunataka tuone mazungumzo yao kati ya dada hapa na mke wake brother hapa Mama Jackson. Kwa hiyo hii ni Januari wamewasiliana. Naomba funge mlango brother hapa. Naomba funge mlango tafadhali. Wamewasiliana Januari. Mimi nataka nirudishe hizi chatting mpaka mwezi Disemba. Mwezi Disemba tarehe 1 au Novemba 30. Kwa hapa nina kazi ndefu ya kurudisha hizi chati mpaka Disemba 1 au Novemba 30. Hapo lazima tuende mkuku mkuku. Inaonyesha mnaongeaga sana eh?
Ndio.
Ni mtu ambaye unawasiliana naye sana hapa duniani au?
Kwa sababu ni rafiki yangu ndo maana.
Sawa. Bana, ndo kwanza bado tuko Disemba 30. Mnachati sana kwa kweli, mnachati sana. Sasa hii nomo. Na WhatsApp hivi, si ndio?
Ndio.
Haya. Tunataka tuone, sio kama tunamuonea kumbe hamna kitu chochote kibaya ambacho waga wanaongea au waga wanawasiliana. Kwa hapa nataka nirudi mpaka Disemba 1 au Novemba 30. Mimi mwenyewe nina maana yangu kufanya hivyo. Aha. Sawa. Bana, hii ni Disemba 1. Disemba 1 ilikuwa ni Jumatatu, Monday. Ilikuwa ni Jumatatu, Monday. Sawa. Hii ilikuwa ni majira ya saa 6 na dakika 20 PM, manake ni mchana. Hey, shoga, umemaliza kupika? Sijamaliza, nimempa Sakina anisaidie. We naye kupenda ubosi, aliyo miezi 5, je itakapofika 7? We ndio inavyotakiwa, kwa sababu huwezi amini mitano tu, lakini nimechoka tumbo hilo. Emoji za kucheka, dada ukacheka ukamwambia pole sana shoga yangu, ila nakuombea kila kitu kitakuwa sawa. We nawe kunidekeza kama mi mtoto mdogo. Ah, Kwa nini niache kukudekeza tajiri yangu, wewe ndio unayeniweka mjini. Huku dada shemeji akatuma kicheko na dada ukatuma kicheko. Zenu ukamwambia kwamba kwani safari ndo lini mwaya? Akasema bado sijajua lini tarehe husika. Ukamuuliza kwani visa waga I expire? Dada akajibu mambo hayo mambo mimi sijui mwenzangu, mimi nimefanya kufuatiliwa tu, namshukuru Mungu nimepata. Sawa. Kwa hiyo baba amekuambia lini safari? Ameniambia kati ya tarehe 20 au 21. Kwa hiyo mwenzetu Christmas utakuwa Marekani? Ndiyo mwaya, na emoji za kucheka. He, alo jamani, hii dunia kuna watu wanapendwa kama unavyopendwa wewe na yule mchina wako. Ah, wapi, ana hela yule, ana maneno mengi, ana kazi ya kunijazia chumba changu vipisi vya sigara. Brother, jikaze, jikaze brother.
Sawa. Haina shida.
Usimseme vibaya mwaya, amekusaidia vitu vingapi? Mikopo, vikoba, amekusaidia sana mchina wa watu. Kusema kweli upo sahihi. Hata mimi mwenyewe kuna wakati waga na misi kifupi nyundo changu.
Vitu vingine hata sio vya kusoma. Sasa hivyo vitu vingine unavyosoma hivyo vitu vingine havihusiani. Wewe umesema unasoma meseji za Lydia. Sasa SMS zangu mimi mbona zinakuhusu nini? Alafu huko kudhalilishana vitu vingine tumekeana hadharani. Kama nivyo nipeni simu yangu niondoke.
Sasa mimi nipo kwenye chatting zako wewe na Lydia. Kwa hiyo
Sasa ndo usome mpaka na privacy zangu jamani, mbona tunadhalilishana?
za huyo mchina sijui uliosema mfupi nyundo. Yaani manake mimi nilichokifanya je brother sijakosea. Hebu brother angalia mimi kama kuna sehemu nimekosea. Mimi nipo kwenye chatting eh?
Wewe nimeshagundua. Shemeji huyu ni mchonganishi. Ana lolote zaidi ya uchonganishi.
Sasa uchonganishi wangu mimi nini jamani? Mimi nipo kwenye chatting za yeye na shoga yake. Manake mimi nasoma kuona kama tutapata sources zinazohusiana na hili tatizo letu. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kuchagua hiki na hiki, kwa hiyo nasoma tu vyote. Sasa hapo nimekosea nini?
Jamani, kwa kusoma ndo mpaka usome sasa mpaka kila mtu asikie. Kwani usisome kimoyomoyo ambavyo vinahusu si ndo utoe nje alafu vingine ukae navyo?
Lakini shemeji wewe si ni umeturuhusu, siwache tu tumalizie.
Ni mwaruhusu msome lakini sio vitu vyangu. Huko tunakoseana.
Sawa.
Basi hamna shida, sawa.
Sawa.
Nitakuwa nikiona vitu vingine ambavyo havihusiani natoa.
Sawa.
Kwa hapo Mchina, mambo ya Mchina amekataa. Ngoja nijaribu kushuka. Sawa. Hii ilikuwa ni Tuesday. Hapana. Ndio ni Tuesday 2 Disemba 2025. Ulimwambia nakupigia mwaya, nina kipengele kausha damu wamefika nyumbani kwangu, wanataka pesa yao. Kwani ukuandalia marejesho yao mwaya? Sina kitu nakwambia. Basi sawa, hizo naacha. Sasa inakuwa ngumu kidogo kuchagua ipi na ipi. Ukamwambia chekecha basi tajiri yangu niishi vizuri. We, yani huwezi amini hapa nimepewa pesa ya maandalizi ya safari tu mimi na mtoto. Pesa ya maandalizi ya safari alitoa nani?
Asa tunasoma message au?
We, amekupa kiasi gani? $2,000. We, pesa nyingi. Baba anajua kujali huyo jamani. Na ndo maana mimi linapokuja swala la kukushauri umuache uwaga unielewi. Nitakuelewaje? Na ndo analisha familia usiku na mchana. Huwezi amini nilipomwambia swala kwamba yule Kayumba anaweza kukataa mtoto wake kwenda naye, alinyongea baba wa watu hadi zambi.
We haki kunyongea. Yaani mtu anajua kabisa yeye ndo mali yake, alafu anapangiwa na mtu mwingine. Mambo hadharani tayari. Aibu naona mimi. Uso umekushuka shuu mrefu kama mche wa sabuni. Mimi nilijua tu kuna kitu. Umeona? Da. Ya, Jackson ni damu yake na anampenda sana, huwezi amini. Nilipoamini yule baba anapenda familia yake ni kile kipindi tunahangaika nyumba za kupanga Mwananyamala. Alikuwa tayari kutoa pesa zake mpaka sisi kupata uwanja na kujenga. We shoga yangu unanisimulia kama sikuwepo, nilikuwepo jamani. Na mimi nilikuwa natamani mchina wangu awe kama yule baba, ila ndo hivyo, mtu ajali wala asikilizi. Ye kazi kuja kujaza vipisi vya sigara ndani kwangu. Ndo hivyo naenda kuona familia yake, kwa sababu si unajua ndugu zake wapo kule. Kwani kule si ndo kwao kabisa? Hapana, yule ni Mtanzania lakini ndugu zake wanaishi kule, ye yupo huku kikazi. Maskini ya Mungu. Kwa hiyo anaenda kuwaonesha mtoto na ujauzito, ndiyo. Kwa hiyo maana yake unatarajia lini hapo kujifungua au utajifungua huko huko? Hapana, nitarudi. We, haiwezekani. Kusema ukweli, mimi Michael nampenda, ni vile tu hana kitu na
Da, basi braza, basi basi.
Basi niache.
Da, basi usiendelee braza, basi naumiza braza. Da.
Usiendelee.
Usiendelee braza, basi. Basi.
Okay, futa machozi brother. Brother, futa machozi, futa. Ah, usilie. Usilie brother, usilie basi. Kwa hiyo niache au?
Basi tu braza. Mpaka hapo ukweli wote ushajulikana braza. Da.
Nilikuwa naomba pia niangalie kama kuna maongezi yote kati ya huyu na huyo nani.
Jamani. Kwani tumeshaambiwa basi? Ah.
Umesikia brother? Pole sana brother wangu, pole sana. Pole sana. Manake tuishie hapa.
Inatosha braza. Ah.
Sasa mbona dada ulikuwa unatudanganya mpaka tumekuja Madale Flamingo. Tumerudi hapa njiani kote na kuambia sema tu ukweli kabla hatujasoma, ukawa unasisitiza kwamba hamna chochote kinachoendelea, yule ni bosi wake anamjali tu kutokana na bidii ya kazi. Bidii ya kazi ndio hii. Sema brother, nilikuwa pia nahisi tuangalie maongezi ya huyu na huyo bosi. Umesikia brother? Pole pole.
Sawa.
Pole sana brother. Unaruhusu?
Kunywa maji kidogo kwanza.
Ah, maji hamna shida, maji hamna shida. Pole sana brother, pole. Mimi issue nilishaisoma, ndio maana kule nilikutonya wakati tunarudi kwamba sikia, huyu anajua kila kitu na hata hayo maneno akulopoka kwa bahati mbaya, yana ukweli, si unaona? Dada, si nilikusisitiza pale kwenye gari kwamba useme ukweli?
Ndio.
Mbona bado ulikuwa unaendelea kuongea uongo? Ngoja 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 tuangalie maongezi ya wewe na huyo bosi huyo Mr. Mark, tuone. Maana inawezekana pia kuna vitu vingi hatuvijui bado. Maana ulituanza kutuambia uwasiliani naye, mara unawasiliana naye. Sasa naomba utoe pattern ya WhatsApp. Kwa sababu najuaga watu wa namna hii wanapenda sana WhatsApp. Sio rahisi kukuta mnawasiliana nao. Sasa hujatoa, toa basi. Naomba utoe pattern ya hapa WhatsApp. Kuna vya kutisha zaidi?
Toa basi. Usifute chochote, usifute chochote, usifute. Namba yake uko umesevuje? Ni hivyo hivyo ulivyosave huko?
Ndio.
Habari shemeji. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.